Baba, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa ibada njema. Asante malaika wa sifa. Asante malaika wa ibada. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wangu na Baba yangu. Ubaki peke yako ukiinuliwa wewe kama jinsi ambavyo sifa zilizokuja mbele zako asubuhi ya leo. Ubaki peke yako ukiinuliwa kama jinsi ibada iliyofanyika mbele yako asubuhi ya leo. Na ukabaki ukiinuliwa wewe peke yako kama jinsi ambavyo hata neno lako utakapolitoa katika mioyo yetu asubuhi ya leo.
Yes.
Na libariki jina lako na kulitukuza.
Yes, Lord.
Bwana Yesu, tunaandaa mioyo yetu kwa ajili ya kukaa mezani pako. Mezani pako ambapo Bwana umetuandalia chakula cha uzima siku ya leo. Chakula ambacho kinakwenda kuganga mioyo yetu, kuponya, kukomboa na kuinua nafsi zetu tena. Ni wakati mwingine tena, Mfalme wa amani, tunapojiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatoshe kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninapotiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukasimame wewe kama mwalimu, na wacha neno lako Kristo Yesu likakae ndani yetu kama unavyolileta. Katika jina la Yesu Kristo, nami najiweka wakfu mikononi mwako kama mjoli wako ambaye Bwana umenipa nafasi na kibali cha kusimama katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Mimi nisiyestahili, lakini Bwana umenistahilisha kusema na watoto wako.
Yes. Yes, Lord.
Weka neno lako la uzima katika kinywa changu Bwana na katika moyo wangu, ili mfalme wa amani ukapate kusema kupitia kinywa changu. Kwa utukufu wako nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu kanitumia kwa utukufu wake Mungu Baba. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Yeah. Yes.
Na kanisa tuseme amen.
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 Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Yes Lord. Yes Lord. Yes. Hallelujah Baba. Yes Lord. Yes Lord. Yeah.
Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu wewe,
Oh, Robo Shakara Baba.
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Ribo Bobo Sekera Baba.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Moyo wangu hauwezi kusifu wewe.
Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu wewe,
Oh, twanyenyekea mbele zako Bwana. Mioyo yetu haiwezi kukusifu unavyostahili Bwana, lakini Baba, pokea mioyo yetu kama tulivyo Mfalme.
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Robo Shekera Baba.
Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu, kukusifu
Oh, haleluya Baba.
wewe, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Wacha nafsi yangu ikusifu wewe Bwana. Wacha nafsi yangu ikusifu ningali nikipumua Bwana. Kaa katika uwepo wake Bwana. Utukufu ni wako Yesu. Heshima zitabakia kuwa zako, maana ndiwe unastahili Baba. Heshima ni zako Baba. Bwana unastahili. Pokea sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo.
Sifu wewe, ila sifa zangu hizi
Haleluya Baba. Haleluya.
moyo wangu hauwezi
Oh, robo seke Baba.
kusifu
Yes.
Mioyo yetu Baba, wewe unayeponya nafsi zetu Baba, asubuhi ya leo wacha mioyo yetu ikakuangukie wewe.
zangu hizi Bwana si
Wacha Baba mioyo yetu ikuangukie wewe Baba.
hauwe kukusifu sana, ila sifa zangu hizi Baba, Bwana si
Nashindwa kuacha Baba, nashindwa kuacha Baba. Wacha mioyo yetu ikuangukie wewe Baba, maana ni wewe unastahili Mungu.
moyo wangu hauwezi
Oh, hey, ya, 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 ya. Hey, ya.
kusifu sana, ila sifa zangu
Hey, ya. Hey, ya. Hey, ya. Hey, ya. Hey, ya, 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 ya.
Bwana oh, moyo wangu hauwezi
Hey, ya, ya.
sifa, ila sifa
Oh, ra, ba, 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 ba.
zangu
Yekesaka ya mashanda. Hey!
Bwana si moyo wangu
Roba, ba, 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 sikara mashanda rabaseke. Raba, ba, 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 ba. Unastahili wewe Mungu, unastahili heshima, unastahili tukuzo, unastahili kuinuliwa, unastahili kusifiwa.
hauwezi kukusifu sana, sifu sana, ila
Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayedumu, wewe ni Mungu uliye wa milele.
sifa zangu
Heshima zikurudie wewe, utukufu ni wako Baba.
Bwana siku moyo wangu
Oh, mamlaka ni yako Baba. Nalibariki jina lako, naliinua jina lako, nalisifu jina lako, maana umetukuka, umeinuliwa juu.
hauwezi
Wewe Mungu kazi mahali palipo sirini, unaikaa mahali palipoinuka, patakatifu pa patakatifu.
sana, ila
Jina lako ni mtakatifu, jina lako ni Shalom, jina lako ni Yehova Jire, jina lako ni Yehova Shama, jina lako ni Yehova Shabash.
zangu Bwana moyo wangu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, zaidi yako hapana. Wewe ni Mungu, zaidi yako hapana.
hauwezi kusifu sana, ila sifa
Wewe ni Mungu, zaidi yako hapana. Tuko mbele zako Baba, twamimina mioyo yetu mbele zako. Heshima ni zako Baba, unastahili heshima. O rabashaka ya Baba.
Bwana siku moyo wangu
Moyo wangu hauwezi kukusifu
sana,
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Baba, inua nafsi zetu tuliposhindwa Baba,
moyo wangu
Moyo wangu hauwezi kukusifu sana,
inua nafsi zetu Baba, inua mioyo yetu tena Baba, inua Baba nafsi zetu Mfalme,
ila sifa
tulipokwama, tuliposhindwa Baba,
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
oh, tuinue tena asubuhi ya leo. Unastahili Baba, unaweza. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mkononi mwako. Asante kwa ajili ya kusema nasi pia. Nasi Baba tunakupenda. Twalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya saa nzuri ambayo Bwana umetuweka chini tukasikie kutoka madhabahuni pako. Twatiisha nafsi zetu chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, katusikizishe yatokayo katika kibao cha moyo wa Baba yetu. Roho Mtakatifu, tunakupisha katika nafasi yako, ukasimame na kutufundisha. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Laiti wanadamu tungeweza kuelewa upendo wa Mungu ulioko juu ya maisha yetu, maisha yetu yasingekuwa kama yalivyo. Nafikiri tungeweza kumjua Mungu kwa sura ya tofauti. Kila iitwapo leo anaendelea kuachilia upendo wake, pamoja na kwamba uovu unazidi kuongezeka, lakini hajakoma kuachilia upendo wake kwetu. Na upendo wake ndio unaoweza kutusimamisha sisi tukaweza kuishi katika dunia hii iliyojaa uovu. Maana pasipo udhihirisho wa upendo wake hatuwezi, tungekwama. Ninamshukuru Bwana Yesu maana anasema anatupenda, nasi tunachopaswa kufanya ni kurudisha upendo kwake, kumrudishia na sisi, kwa sababu upendo ni two way traffic, ni njia mbili.
Za moja inatoka huku, moja inatoka huku, ambayo inakuja kukutana. Upendo unabeba nafasi ya udhihirisho wa moyo wa mtu. Kwa hiyo upendo wa Mungu kwetu ulibeba nafasi ya udhihirisho wa moyo wa Mungu juu yetu sisi wanadamu, kwamba Mungu anatuwazia nini. Ndio maana alisema katika Yeremia ya kwamba mawazo anayotuwazia ni mema na ni mazuri. Sasa amekuja kuthibitisha hilo alipomtoa mwanae wa pekee katika Agano Jipya. Maana maneno haya aliyasema kwenye kitabu cha Yeremia. Alipokuja kumtoa mwanae Yesu Kristo akadhihirisha yale mawazo mema ambayo amekuwa akiwaza juu yetu, kwamba pamoja na mabaya yote ambayo yametendeka. Sikilize nikueleze mwana wa Mungu. Mimi nasema na wewe yale ambayo Yesu alikuwa anasema, sijaanza kufundisha. Ibilisi ambaye alikuwa Lusiferi alikuwa na nafasi kubwa sana katika ufalme wa Mungu na alitegemewa katika nafasi hiyo. Lakini alipokosa ama alipomchukiza Mungu, hakuna nafasi iliyotolewa kwa ajili yake. Mungu hakuangalia ile nafasi aliyokuwa nayo, hakuangalia yale aliyokuwa akiyatenda, aliangalia uovu alioufanya. Sasa kwa nini anayasema haya? Ni katika kudhihirisha ule upendo alio nao kwetu sisi wanadamu. Pamoja na kwamba mwanadamu amemkosea Mungu na anaendelea kumkosea Mungu na alimkosea Mungu, lakini Mungu hakuangalia uovu, bali ameangalia upendo wake. Unaiona hiyo tofauti iliyoko? Hajaangalia uovu na mpaka leo hatazami uovu wetu. Ndio maana bado ameweka nafasi ya msamaha. Ndio maana ametoa nafasi ya neema kwa kanisa na msamaha kwa wale ambao hawajaokoka, na msamaha pia kwa ajili ya kanisa. Ili kwa sababu gani? Ni moyo wake anajaribu kuutoa kwa mwanadamu. Hivi wewe kama una mume ama una mke ama una ndugu ama una rafiki whatever, akautoa moyo wako kupita kiasi, kwa kawaida ya mwanadamu atamwita huyu ni bwege huyu. Sijui kuna mtu ananielewa. Huyu bwege huyu, hata nikimwambia nikimgeuza hivi anageuka tu, nikimgeuza hivi anageuka tu. Nimeshamweka mkononi. Kama nimeshaweka mfukoni. Unamgawa moyo wake kwetu, ndivyo tunavyozidi kumuona yeye ni mjinga na kumfanya yeye ni bwege. Lakini nataka niseme neno hili. Anaposema anatupenda, kuna mahali ukomo utafika. Kwa sababu hata yule uliyomfikiria kwamba ni bwege sana, kunafika mahali atafunguka macho. Na siku akifunguka macho ndio inageuka kuwa hasara kwa upande wangu mimi niliyemwona kwamba ni bwege. Lakini kwa sababu Yesu anasema anatupenda, hebu na sisi tuurudishe ule upendo kwake. Tunaurudisha upendo kwake kwa jinsi gani? Kwa kuyaishi maisha yale anayoyataka yeye, kwa kutendea kazi neno lake na kutendea kazi kwa kuthamini wokovu aliyotupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itutoshe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunaingia katika somo letu. Siku ya Jumapili tuna somo tunaloendelea nalo la ukombozi, ukombozi katika damu ya Yesu. Yaani tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa nini tumejifunza somo hili? Kwa wale ambao hawajaanza somo hili tangu mwanzo, maana tuko katikati. Tunajifunza somo hili kwa kutaka kuweza kutofautisha kwanza ukombozi ni nini, maombezi ni nini, uponyaji ni nini, na msamaha ni kitu gani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevichanganya alafu tukaviita vyote neno moja, lakini kila kitu kina nafasi yake, kina kazi yake, kina uzito wake. Sasa ndio maana tunajifunza somo hili. Na Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, kazi moja tu alikuja kufanya, alikuja kuukomboa ulimwengu. Yaani kukomboa kile ambacho kiliwekwa rahani na Adamu na Hawa. Kwa hiyo amekuja kulipa lile deni ambalo lilikuwa kama deni linadaiwa, ambalo lilimuingiza mwanadamu kwenye dhambi. Sasa yeye akaja kulipa deni hilo ili uumbaji wake Mungu, ambaye Mungu aliugharamia, na aliugharamia kuweka sehemu ya uungu. Mimi sijui kama kuna mwanadamu anaelewa hichi kitu. Mungu ambaye aligharamia akaweka sehemu ya uungu wake ndani ya mwanadamu. Sasa Hiyo ndio ilimfanya Mungu akaacha enzi na mamlaka kuja kulipa fidia. Kwa sababu gani? Alithamini kile kilichoko ndani ya mwanadamu. Kwa nini alikithamini? Kwa sababu anajua gharama yake. Kwa nini anaijua gharama yake? Kwa sababu inatokana na yeye. Inatokana na yeye kwa sababu wakati akimuumba mwanadamu ndipo alipoweka pumzi yake ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu kuna pumzi ya uhai wa umilele ndani yake. Na hiyo anayeijua thamani yake ni Mungu aliyekuwa na hiyo pumzi akaiweka ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ile sehemu ya uungu wa Mungu uko ndani ya mwanadamu. Cha ajabu mwanadamu hana taarifa na hiyo. Na ndio maana leo tuna watu wanaoishi ama tunaishi katika wokovu tukifikiri kwamba sijui wokovu ni kitu gani ama kimetoka wapi. Wokovu ni ufalme. Kwa sababu gharama ambayo ilikuja kulipwa na Yesu Kristo ilikuwa ni ukombozi unafanywa kwa ajili ya sehemu ya malighafi iliyotokana na ufalme wa Mungu. Malighafi gani? Ile pumzi ya Mungu aliyoiachilia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya kila mwanadamu kuna sehemu ya uungu, na hiyo sasa ndiyo sababu kwa nini mwanadamu alianguka, lakini Bwana akamuinua tena. Sio kwamba alituinua kwa sababu sisi ni kwamba tulifanya kitu kizuri sana kwake. Hapana, kuna mali yake ndani yetu. Na ile mali yake iliyoko ndani yetu ndiyo hiyo inayotupeleka tena sisi tukitoka hapa duniani tuarudi kusimama mbele yake, kwa sababu atatudai. Aliinvest ndani ya mwanadamu. Ile investment aliyoweka ndani ya mwanadamu atadai returns. Atadai nini ulifanyia kazi ino investment ambayo mimi niliinvest hapa. Na mifano Yesu ametoa kwa wale aliowapatia talanta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanadamu tutakwenda kukitolea hesabu yake. Kwa hiyo unavyoishi mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, angalia usiishi kama mnyama, bali uishi kama mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, na malighafi ya Mungu iko ndani yako, na unaishi kwa kusudi lake Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa na sababu ya kuinvest ndani ya mwanadamu kama alikuwa hana sababu wala makusudi na mwanadamu huyo. Kwa nini hakuinvest kwa mnyama? Kwa sababu aliwaweka wanyama watutumikie sisi. Kwa nini hakuinvest kwenye mti? Kwa sababu miti iliwekwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakuinvest kwenye bahari? Ni kwa ajili, yani vyote tunavyoviona ni kwa ajili yetu, lakini aliinvest kwa mwanadamu kwa sababu mwanadamu ndo alipashwa sasa atunze, atendee kazi na ayafanye yale yaliyo makusudi ya Mungu ya kuumbwa kwake, ndipo aweze sasa kuwa ametimiza lile kusudi la kuumbwa kwake. Kwa hiyo mwana wa Mungu uliye mahali hapa, mbali na yote unayoyafanya, fanya, lakini fanya katika Bwana. Kama una kazi unafanya, fanya, fanya katika Bwana. Kama umeajiriwa, fanya, lakini fanya katika Bwana. Yaani mahali popote na chochote unachofanya, hakikisha Mungu anatukuzwa katika hilo, kwa sababu nguvu ya kufanya hayo imetokana na investment ya Mungu aliyoinvest kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaenda kutoa returns, na ndio maana tunajifunza somo hili la ukombozi ili tuweze kurudishwa kwenye ile nafasi yetu ya uumbaji wa Mungu, tuweze kuishi kama wanadamu katika utu wetu ambaye tutakuja kuiona leo. Alafu tuweze tutakapofika pale mbele zake tusifike kwa hasara na kwa aibu, bali tufike kwa ushindi na kushangilia. Haleluya. Kwamba ubaki ukisema jamani nataka nimuone Musa. Hey, na fulani alifika, na wewe umefika jamani. Na Kimu umeweza kufika jamani, na John pia umefika. Ufike ukiwa unashangilia hivi. Sio ufike kwa aibu ukiinama chini wakati ambapo Bwana atakapokuwa anakuhoji juu ya malighafi yake aliyoweka ndani yako. Kila mmoja ana wajibu na anawajibika kwa ajili ya nafsi yake. Na nakumbuka nikasema kila mwanadamu ni mlinzi wa nafsi yake mwenyewe. Wewe ndo mlinzi namba moja, kwa sababu Roho Mtakatifu atahusika na nafsi yako wakati wewe umemruhusu, na utamruhusu wakati umeona kuna umuhimu wa yeye kuhusika, kwa sababu wewe kama mlinzi wa nafsi yako uliona kwamba yeye ni muhimu. Amen. Usipomruhusu hatahusika, ataacha na atanyamaza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kuhusiana na ukombozi kwa sababu tunataka tufike pale mahali ambapo Bwana ametukusudia kufika, kwa sababu wokovu ni safari na tunaelekea katika uzima wa milele, na katika safari hiyo ndio tunapaswa kujifunza kujua yale yatupashayo kufanya, kuishi, kutenda, na tukianguka, tukigafilika, ikitokea hivi, shetani akijinua hivi, nini ama jinsi gani tutakavyoweza kufanya, wapi tunakimbilia na kwa jinsi gani, ili Bwana aweze kututendea na kututoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika kipengele kile cha vizuizi katika ukombozi, ama katika somo letu la ukombozi. Kuna kipengele ambacho tulifika kwayo, ama vipengele viwili ambavyo tulifika kwayo, ambayo kimoja ni kizuizi na chengine ni vikwazo, ambapo sasa hivi bado tuko kwenye kipengele cha kwanza cha vizuizi. Tunajaribu kuangalia vizuizi vinavyojitokeza kwa ajili ya kutuzuilia sisi kama kanisa, kwamba inakuwaje mimi nimeokoka alafu najikuta kwamba napiga mark time, siendi, naishi kwenye dhambi, naanguka kila siku. Shida iko wapi? Kwa hiyo tukakuta kwamba kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha haya, na katika vitu viwili hivyo sasa hivi ndio tunaangalia vikwazo. Tuliangalia vikwazo tukasema kwamba vikwazo vinatengenezwa. Yaani vikwazo ni vitu ambavyo vinaandaliwa na kutengenezwa kwa ajili yako, kwamba havikuwepo lakini vinakuwepo kwa sababu vimeandaliwa kwa ajili yako ama kwa ajili ya nani, kwa ajili yangu na kadhalika. Kwa hiyo tuliangalia vitu fulani fulani, tukaona hata paka tukaenda paka kwenye familia zetu, tukakuta jinsi ambavyo familia zetu unakuta kuna vitu vingine vinafanyika alafu sisi hatujui ni kwa sababu gani, lakini kumbe kuna vizuizi ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia kuhusiana, maana tulikuwa tunaangalia kizuizi ni nini, ndio tukapita katika haya. Leo tunakwenda kuangalia vizuizi na wajumbe wake, kwa sababu kama tunasema kwamba kizuizi kimetengenezwa, kama tunasema kiliandaliwa na kikafanywa kazi, ina maana kwamba kuna watu waliset wakatengeneza, kama ni mitambo kwa ajili ya kuja kutega. Kwa mfano, unataka kutega panya wako nyumbani kwako, wewe kama mtu lazima utaangalia unafanya nini ili kuweza kuwatega wale watu, ndio utaweka nini ule mtego. Kwa hiyo kizuizi ni mtego fulani ambao unawekwa mahali hapo ukiwa na makusudi kwa ajili yako. Kwa hiyo mtego ule wa panya unaotengenezwa ukawekwa hapo, unajua wewe utaweka nyama, sijui utaweka kulingana na dawa utakazokuwa umeweka. Unaangalia dawa gani kali sana ambaye huyu panya naye nisumbua ama hawa panya wanaonisumbua wasivuke mtego huu. Unawawekea hapo, wewe unaenda zako kupumzika. Ukishatega mitego yako unaenda kupumzika. Kila mara unakuja kuangalia ule mtego kama umenasa ama hujanasa. Kwa hiyo kama vizuizi vinatengenezwa, ina maana kuna waliovitengeneza. Amina. Na kama kuna waliovitengeneza, ina maana kwamba hao sasa waliovitengeneza ndio wajumbe. Wajumbe wa, kumbuka tuko ndani ya somo la ngome kwa wale ambao walioko, ni wajumbe wa Mungu wa ngome ile ya shetani, ngome ya uovu. Sasa utarudi nyuma katika kutafakari kuhusiana na ngome tulivyokuwa tumejifunza kwamba ziko ngome mbili, ziko nyingi. Maana tulizungumzia ngome ya kifo, tukazungumzia ngome ya utawala, ya ufalme wa duniani, ngome ya ufalme wa Mungu, ngome ya wokovu, ngome ya ufalme wa shetani. Sasa tunapozungumzia vizuizi, tunazungumza tuko kwenye ngome ya adui, ngome ya shetani. Sasa kwenye ngome ya shetani anapoweka vizuizi, anaweka vizuizi kwetu sisi ili tusije tukasogea, tusije tukatembea, tusije tukafikia ule mwisho mwema, tusije tukapiga hatua katika wokovu wetu. Na kama anatuwekea vikwazo vizuizi hivyo, ina maana kwamba ana watu wake ama ana wajumbe anaowatumia. Anaweza akatumia kitu chochote. Anaweza akatumia hali inayokuzunguka, anaweza akatumia mazingira yanayokuzunguka, anaweza akatumia watu wanaokuzunguka ama watu kwa ujumla. Yaani hayo maeneo ni matatu makuu anayatumia, kwa sababu mazingira yana uhai ndani yake, hali ina uhai ndani yake, na watu wamebeba uhai ndani yao. Sasa ye hupenya katika vilivyo hai ili kukukamata wewe, japo hukaa ndani ya wafu ili kukufikia wewe. Sasa ili kukukamata, hata kama atakaa ndani ya mfu, kwa mfano anaweza akakaa ndani ya mtu aliyekufa akabeba picha yake akavaa mwili wake, mtu aliyekufa katika dhambi ama vyovyote vile, Akabeba, akavaa, akauchukua mwili wake, akauvaa, akavaa sura yake, akakujia kwenye ndoto. Amina. Akaja akafanya mapenzi na wewe, ama akasema na wewe, vyovyote vile atakavyokuwa, lakini akauvaa akakufikia. Sasa aliuvaa ule mwili akiwa na lengo moja la kukufikia. Akishakufikia sasa ni ili aweze kutega nini? Mitego. Sasa akishatega mitego yake, sasa pale katika kutega mitego atatumia, hatumii wafu sasa hiyo. Hatamtumia mfu. Ashamtumia mfu akakufikia. Kwa mfano ni mke umefiwa na mume, ni mtoto umefiwa na baba. Unashangaa babako anakujia usiku. Nitatoa kisa kimoja, dada mmoja akawa babake alikufa. Akaanza kila siku anakimbia, anasema namuona baba, namuona baba, namuona baba. Babake anamjia, sijui anampa Biblia. Sasa babake alikuwa hajaokoka. Lakini sasa hayo kwamba ameenda wapi sisi hayatuhusu. Kwa sababu hata kifo chake alikufa akiwa yuko mlevi chakari. Sasa inawezekana pia alitubu dakika za mwisho. Lakini alikufa akiwa amegongwa na gari, akiwa mlevi barabarani, anatembea, gari ikamgonga akafa. Sasa akawa kila siku yule mtoto, yani baada ya muda akapita, yule binti akawa anaota. Anaota ama saa nyingine akikaa hivi anamuona babake amekuja, mara amemshikia fimbo, amemletea, mara sio ameshika Biblia na vitu vingi vingi tu. Yule dada akawa sasa, kwa watu ambaye wamezoea mambo ya mila na desturi, ambapo hapo tunazungumzia sasa nini? Mazingira. Mila na desturi pale kwao ni jambo jema, lakini kwa mtu ambaye ni mwana wa Mungu hapo pana shida. Kwa hiyo kwa sababu mfu anapokutembelea kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko naomba nisiende sana, tutakuja kujifunza wakati mwingine. Lakini huyu binti akawa anaota, anaota. Basi siku moja wakasema wakamleta, nikakaa naye, nikamhoji, nikaongea naye. Nikaja nikagundua kwamba katika familia yao wana mizimu. Walikuwa wanaabudu mizimu, walikuwa ni watu wa mitambiko na mizimu, yani walikuwa wamesimama kwenye mila, na katika ile mila walikuwa wamesimama kwayo, yule binti ndo alikuwa anatakiwa sasa abebe ile nafasi ambaye baba yake aliiacha katika ulimwengu wa roho. Sasa ikawa kwa sababu binti alikuwa bado anasoma, baba yake alikufa yule binti akiwa bado mdogo, akiwa primary, kukawa wamemwacha. Sasa ameshamaliza standard 7, ameingia sekondari, ana ufahamu. Kwa hiyo katika ule ufahamu ndio wakaanza kumfuata sasa. Muhula umefika wa yeye kuweza kukalishwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo ndio wenye mali wanakuja wanadai, kwa sababu kile kiti kiko empty na kiko kitupu, kinapaswa kikaliwe. Kwa yule binti akafuatwa, akaanza kufuatwa. Ndio alivyokuja nikamwambia hapana, hii ni mambo ya mizimu. Sasa muamue tushughulike nayo iweze kutolewa. Lakini hapa hakuna Mungu hata kama amekuja na Biblia. Sasa unaona walimjia na Biblia kwenye ndoto ili kuleta ishara kwamba ni Mungu. Lakini Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa baadaye ndio tukafanya maombi. Tukafanya maombi, basi ile kitu ikapotea, ikaenda, na yani yule binti akawa huru. Kwa kifupi niseme hivyo, akawa huru. Sasa shetani alitumia mfu kwa ajili ya kumfikia yule dada, na akatumia mazingira kwa ajili ya kuweka mtego wake. Sasa nimeeleza hiyo kutaka kuweza kutofautisha katika kutumia mazingira, hali na watu na jinsi gani anavyotumia mfu. Kwa hiyo sasa ikafika mahali yule dada akawa huru na hakuweza kukalishwa kwenye hicho, kwa sababu tulipambana sana usiku mpaka vita mimi nikaa navipata mimi mwenyewe sasa usiku, kwa sababu ule ni ufalme kabisa. Nikaa naingia sasa kwenye ule ufalme, ikawa vita sasa mimi napata attack. Lakini Bwana Yesu aliweza kushinda na akanishindia na mimi, akamshindia na yule binti pia. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa wajumbe ambao wamewekwa kwa ajili ya kusababisha vizuizi, sio lazima awe mwanadamu. Mazingira anaweza akawa ni mjumbe, na hiyo hali inaweza ikawa ni mjumbe, na watu pia wanaweza wakawa ni wajumbe. Lakini lengo kuu pale ni nini? Ni ili wewe uweze kufikiwa ama kukutana na kile kizuizi ambacho yeye shetani amekiweka kwa ajili yako, kwamba mlengwa, target ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kutazama tuangalie kwamba huyo mjumbe ni nani? Yaani tuone kwamba mjumbe anaweza akawa nani. Mjumbe, tuseme kwamba mjumbe ndio kizuizi chenyewe.
Hapo neema Mungu itoshe niweze kuwafafanulia muweze kunielewa. Kwa sababu katika kila kizuizi kimewekwa mjumbe kwa ajili wa kufanya kile kizuizi kiweze kutenda kazi. Lakini katika kila utendaji kazi kuna msimamizi wa vizuizi hivyo.